Michael, vipi? Umekuja kufanya nini hapa? Sikutegemea kukuona hapa kabisa. Na hukunipigia simu kwamba unakuja. Je, ungenikuta sipo? Ama eh? Mbona kama unaniacha njia panda? Manake ujio wako hapa mara nyingi hauwagi ujio mzuri. Ni kitu gani ambacho kimekuleta tena hapa? Ama unataka mimi nikusaidie kitu gani? Ama umekuja kuniweka katika matatizo gani, Michael? Kwa sababu kila wakati wewe tunapokutana ni lazima kuwe na tatizo. Hakunaga amani. Eh? Unakumbuka kipindi ambacho Jerison alikuwa anatoka na Esther? Unakumbuka kile kipindi namna ambavyo ulivyonisababishia matatizo mimi pamoja na Jerison? Eti ni kitu gani ambacho kimekuleta tena hapa? Oh, nimekumbuka kuna mrembo mmoja ambaye amekuja nyumbani kwenu Whitney, umekuja kumtafuta hapa ama? Hayo unayosema ni ukweli mtupu, Bruno, sikatai, lakini nimekuja kukuona kwa sababu nina jambo moja ambalo ni la msingi sana. Sio hata hayo mambo ya Jerison, wala sio hata mambo ya Whitney. Hili ni jambo ambalo nimeliona sehemu, na najua wewe ni rafiki yake Jerison, utanisaidia zaidi. Sitarajii ukanificha kitu chochote Bruno, kwa sababu unajua jambo hili hata kama ukinificha mimi, lakini ni lazima tu litakuja kutoka na ni lazima litajulikana. Hakunaga siri ya muda mrefu. Ipo siri, lakini huwa haikai muda mrefu endapo mtu akishaitambua. Na unajua kwa sababu gani nasema hivyo? Ni kwa sababu nafikiri rafiki yako Jerison yupo katika madawa ya kulevya pamoja na kusafirisha watoto kinyume. Hapana, nakataa. Jerison hawezi kufanya hivyo Michael, nakuhakikishia, nakataa. Yawezekana labda kutakuwa kuna some mistakes, lakini sio Jerison ambaye namjua mimi. Jerison hawezi kufanya kitu kama hicho. Najua biashara zake kwa ukaribu zaidi, na mimi ni rafiki yake wa siku nyingi. Sijawahi kuona kitu cha namna hiyo. Kwa nini unasema hivyo? Unajua, unapo accuse mtu kwa kitu kikubwa kama hicho ni vibaya Michael. Michael, tafadhali. Najua hujawahi kumpenda Jerison, lakini sio katika hilo. Hicho kitu ambacho unajaribu kukifanya sio kitu kizuri. Tafadhali sana, hebu tafadhali sana. Na ni vigezo gani ambavyo vinakufanya mpaka unaanza kumsema mtu vibaya namna hiyo? Hiyo ni kesi kubwa Michael. Michael, ni nini kimekupata? Kama umpendi mtu siwachane naye. Bruno, kwa nini unasema simpendi Jerison? Hapana, mimi Jerison sijawahi kumpenda na siwezi kumpenda, wala sijawahi kumchukia na siwezi kumchukia. Nilichokiona nimekiona mimi kwa macho yangu, na mmoja wa walinzi wake ambao niliwaona wakiwa wanaongea na hao watu wa madawa ya kulevya, na ndiyo maana nilijua tu yule mlinzi hawezi kuwa amefika pale eti bila Jerison kuweza kumtuma. Anatokaje wakati ule ulikuwa ni muda wa kazi? Sikiliza nikwambie Bruno, yawezekana umjui rafiki yako vizuri, lakini mimi nakwambia tena, ukweli utafahamika tu na hautokaa muda mrefu. Utachelewa, lakini utafahamika. Ni bora kama anafanya hizi biashara aachane nazo mara moja, kwa sababu jeshi la polisi litamweka mikono.
Whitney rafiki yangu, umependeza sana. Sikujua kama unaenda out. Nilijua leo tunakaa na kupiga story. Unajua tokea niolewe sijakaa na wewe nikajua una mipango gani na ni kitu gani ambacho umepanga baada ya kumkimbia yule mwendawazimu aliyekuwa anakusumbua na kukutesa. Hebu niambie, una mpango gani eh? Ama tunaweza tukaongea kwa wakati mwingine kama haitokuwa ni sahihi kwa sasa hivi. Lakini unaenda auti na nani? Ni Michael amekualika? Kwa sababu mi najua mdogo wangu anakupenda sana. Ama ni oh, yaweza kuwa ni Jerison. Ha? Wewe na Jerison ni wapenzi, mmeanzisha kitu? Kwa sababu sina uhakika na Jerison na wewe, labda kama Esther, hapana, sio kwamba tumeanzisha mahusiano, ni urafiki tu wa kawaida. Na nilikuwa kweli nilitaka nizungumze nawe kwa sababu kuna kitu pia mimi nimekisikia, alafu sio vibaya nikakuuliza na nikapata uhakika kwako. Ulikuwa ni mpenzi na Jerison. Samahani kama nitakuwa nimekuingilia katika hilo, lakini ningependa kujua, ni muhimu sana kwa upande wangu. Lakini pia Michael hajawahi kuniambia kwamba ananipenda hata mara moja. Mimi na Michael unajua kwamba tumekuwa marafiki wa muda mrefu na tulikuwa marafiki kwa sababu yako. Sasa sijui, wewe ndo unaniambia kwamba Michael ananipenda, lakini Michael naye wakati mwingine he's acting weird na sometimes childish. Na mimi unajua mimi napenda watu ambao wako macho. Ni nani huyo ambaye amekupatia hizi taarifa? Ngoja niseme hivi, hata kama ilitokea chochote mimi na Jerison, ilikuwa tu ni kama tunapita njia na haikuwa kitu ambacho ni serious. Na hata kama nilideti na Jerison, siwezi kukukataza wewe kudeti na Jerison, wala siwezi kukupangia maamuzi ya nani wa kuwa naye. Najua wewe ni mtu mzima na najua una kitu ambacho unakihitaji pindi unapokuwa na mtu. Nikwambie tu, kama unataka kudeti na Jerison, unaweza ukadeti naye, lakini Jerison ni mtu hatari, unatakiwa ujue hilo na kuwa makini. Ni hivyo tu, we mwenyewe utatizama na utaona. Esther, umeniacha njia panda. Ni mtu hatari. Kwa nini unasema hivyo? Esther, tafadhali ngoja nikuambie ukweli. Mimi nimeshaanza kuvutiwa. Unajua Jerison ni mwanaume, ni mwanaume kamili. Mapenzi yake kwangu, namna anavyonitizama, namna anavyonipenda, namna ambavyo yuko tayari kuweza kuwa na mimi Whitney kuliko kule nilikotoka. Unajua Daniel hakuwahi kunipenda kama jinsi ambavyo Jerry ananipenda. Jerry yuko tayari kuwa na mimi na yuko tayari kunilinda. Nasema hivyo kwa sababu na uhakika na kile anachokifanya Jerry. Esther, tafadhali naomba nikirudi tuweze kuwa na mazungumzo zaidi. Nachelewa. Ngoja kwanza nimwahi Jerison. Aliniambia na anataka kunipeleka katika ofisi yake, alafu nikija tuweze kuzungumza zaidi.
Master, kwa nini uko hapa nyumbani kwangu? Sielewi ni kitu gani ambacho kimekuleta hapa nyumbani kwangu. Nimeshakwambia ukiwa unakuja hapa, wewe unapiga simu, kwa sababu hapa hapa ingiliki tu, utakuja kupigwa bastola bwana. Niambie ni kitu gani ambacho kimekuleta hapa? Johnson amekutuma hapa ama una mzigo mwingine ambao umeniletea? Kwa sababu unajua sitaki watu watuone mimi na wewe pamoja. Tayari wewe umeshaonekana kwenye swala zima la madawa ya kulevya, na mimi Mr. Fred, nobody knows kwamba mimi nafanya hiyo biashara, na nikwambie tu ukweli kwamba I want to hide na nataka nitengeneze a lot of profit. Hii imekuwa ni biashara yangu kwa kipindi kirefu. Sitaki nyie vijana mnaoenda poroporo bila kufikiria mkaja mkaniharibia biashara yangu. Tafadhali sana, please. Ndio maana sitaki huo unakuja hapa kienyeji. Nadhani unanielewa sasa. Mzee wangu, nimehakikisha hakuna mtu yoyote ambaye amenifuatilia wala kuniona, na sijamwambia kwamba Jerison kwamba kuna tatizo. Yule jamaa atakuwa ameniona, ameniona nikiwa na wale wapanga dili, ameniona kabisa, kwa sababu yule jamaa mimi ndo ambaye nilituma watu wakampa kipigo, na ameshawahi kuniona mimi kwa Jerison. Najua anaweza akaleta shida. Sasa Mr. Fred alikuwa anataka tusaidiane hapa kitu, inabidi tufanye kitu, yule jamaa siweze kutoa sauti yake. Alafu simwelewelewi yule jamaa na kazi gani, maanake kazi yake ni kufuatilia fuatilia tu watu, kila wakati ni kufuatilia tu watu. Kwa hiyo ndo maana nimekuja hapa Mr. Fred, sina mtu mwingine ambaye anaweza kuifanya hii kazi zaidi yako wewe. Najua wewe una utaalamu mwingi kwa sababu ni mtu wa siku nyingi. Najua wewe ni hatari katika ku. Kwa hiyo niambie, tunafanyaje sasa?
Sasa nikushauri kitu kimoja, itabidi uongee na Jerison. Wewe mwenyewe ndo ambaye utakayekuwa unamwambia, kwa sababu wewe ndo ambaye umefanya uzembe, umekubali kuweza kuonekana. Unapofanya hii biashara unatakiwa macho, akili na kila kitu kiwe wazi kabisa. Sijui kwa nini Jerison alikuamini wewe, lakini wewe ndo ambaye utakayefuta huu msala wote ambao umeuanzisha. Not me, Fred, kwa sababu mimi sikukuingiza katika hizi shida, wewe ndo ambaye umetuingiza katika hizi shida. Na wacha nikwambie, Master, kama lilivyo jina lako, naamini utafanya hii kazi kwa vizuri zaidi na hautoacha kitu chochote ambacho kitatuonyesha kwamba sisi ni uhalifu. Bwana, mimi sitaki kuenda gerezani kwa wakati huo, na unajua kabisa kuna baadhi ya polisi ambao tunashirikiana nao na wakigundulika nao kazi watakuwa hawana. Kwa hiyo mlolongo wa kuenda gerezani utakuwa ni mrefu zaidi. Tafadhali fanya kitu. Whitney, nimekuita hapa kwa sababu nilitaka kuzungumza na wewe na nataka tuwe mimi na wewe tu bila kuwa na usumbufu mwingine. Kiukweli katika maisha yangu sijawahi kukutana na mwanamke akanikonga moyo kama ulivyonikonga wewe. Kiukweli nimekupenda tokea siku ya kwanza nilipokuona, yaani moyo wangu ulifyatuka kiasi kwamba hata sijui niseme nini. Na kusema la ukweli ni kwamba nawaza na kufikiria namna ambavyo nitalala na kuamka na wewe, namna nitakavyoiona sura yako ya kupendeza, namna ambavyo unanivutia, na kila nikikutazama najiona Jerison mpya, najiona Jerison mwenye bahati, najiona Jerison ambaye nitakayepikiwa chakula kitamu ambacho kitapikwa na mikono mizuri kama ya kwako. Sioni mwanamke mwingine mzuri zaidi yako wewe Whitney. Naomba unikubalie katika hili tafadhali, nateseka juu.
Jerison, nakuelewa, lakini nataka pia uelewe kwamba mimi Whitney kabisa, yani kwa sasa hivi naona twende taratibu kidogo. Ni vitu vingi sana kwa wakati mmoja. Tambua wewe bado na yule dada ambaye anakufuata na kukusumbua kila wakati. Umemalizana naye? Na je, sielewi ulimwahidi nini yule dada? Ananifanya ananichukia na wakati mwingine ananitishia. Sikiliza nikwambie Jerison, yawezekana kweli labda unanipenda ama unaniongopea, lakini ninachojua ni kwamba wewe ni mtu mzuri ndani ya moyo wako. Kwa hiyo utaniambia ukweli, na ni ukweli tu ambao Whitney nitataka kujua. Ni nani aliyoko katika maisha yako? Yule dada ni wa kwako? Ni mkeo? Mna miadi gani na yule dada? Ninge